Inakuwaje mfuatiliaji wa Sports One Media, naitwa MC Bizo Saba the presenter, na leo tuko ndani ya G-Town Studios. Hii ni kwa ajili ya kuzindua ama kulaunch studio hii mpya ya nyumbani ambayo imeweza kuletwa maeneo haya kwa ajili ya kukuza talanta za vijana wa Magarini na pia sehemu tofauti tofauti kwa ujumla. Na leo guest zangu hapa kama unavyowaona, niko naye Macoroma, mshindi wa pili huyu wa Magarini Kilifi ama Kilifi Rising Stars zamani, Kilifi Rising Stars, mshindi wa pili ambaye aliweza kujizolea tuktuk, pia vile vile na mmoja wa management ya G-Town Studios ambaye anatambulika kama MTALLYWALEO. Tutakuwa tunapiga nao story, ni nini dhamira yao ya kuleta studio hii maeneo haya, wana malengo gani na vijana wetu ama talanta zetu, tutakuwa tunaweza kujua. Naitwa MC Bizo Saba, zidi kutegea. Inakuwaje Macoroma?
Shwari mzee,
Mambo mazuri, fresh kabisa bana.
mambo freshi, unyama.
Leo mada yetu ni moja tu, kibwagizo hiki Magarini Got Talent, au sio?
Kibwagizo Magarini Got Talent.
Magarini Got Talent, elewa. Na Magarini Got Talent leo tutakuwa na kipengele kimoja tu ambacho ni G-Town Studios. So katika maongezi yetu tutakuwa tunaangazia sana G-Town Studios.
Okay.
Kwanza kabisa, kwa nini ikawa G-Town Studios? Mbona ile jina G-Town Studios ni jina ambalo lilitokana na nini, ama ni vitu gani vilikuja kuja mpaka mkaamua studio iitwe G-Town Studios?
Okay, hilo swali tutalielekeza kwa manager mwenyewe G-Town Records, anaweza kutufafanulia hapo. Yeah, so labda tumuulize.
Tuanze kwa kujitambulisha kwanza manager, alafu tuendelee.
Okay, mi natambulika kama MTALLYWALEO na hapa Gongoni ndo home kabisa.
Gongoni ndo nyumbani, au sio?
Okay, swali lilikuwa ni kwa nini tuliita G-Town Studio.
G-Town ya kabisa.
Okay, ile G ina stand kama Gongoni na town inamaanisha tuko town ambayo ni studio ya hapa Gongoni nyumbani, ambayo ndio itakuwa inasaidia talent nyingi sana kupelekana mbele na mambo mengi zaidi, ma video, ma audio quality, kila kitu fresh
Gongoni, Gongoni Town ya nyumbani ya nzuri. Na tukiongelea G-Town Studios kwamba ni Gongoni Town Studios, sawa?
kabisa.
Ni kina nani walengwa hasa wa project hii? Ni imelenga kina nani labda?
Okay, tumelenga sana talent ambao pengine unaimba fresh lakini unakuta vitu haviendi, unaona, maana kitu kuna hizo affordable prices ambao unajua mtu huyu uchumi wake uko hali fulani, so ukija tunakuelewa na tunaenda mbele. Hapa kinachofaa ni bidii, unaona, na bidii tuseme na heshima. Unajua bila heshima uende mahali mzee.
Discipline yani.
Eh,
Tukirudi kwako Macoroma,
Okay.
wewe ni mshindi wa pili wa Magarini wa Kilifi Rising Stars, sawa? Na imetokea sasa hivi tumekuja ama mmekuja na huu mradi wa G-Town Studios.
Okay.
Vipi, unahisi kuna connection yoyote ya Rising Stars na hii studio? Kuna ushirikiano wowote ama ni project ambayo iko kando kabisa na mambo ya Kilifi Rising Stars?
Okay, G-Town Studio ni tuseme haijaingiliana na Kilifi Rising Stars, bali kwa muonekano kwamba tulikuja kugundua kwamba Magarini iko na vipaji vingi, so tatizo ikawa ni upande wa kurekodi, kwa sababu hata tukizingatia hata mshindi wetu wa kwanza wa gari katika Kilifi Rising Stars nafikiri hana ngoma yule.
Kweli.
Kuna ngoma ashawahi rekodi kweli?
Audio hana.
Audio bado. So hiyo ni kumaanisha nini? Kuna lack hizo vitu kama production hapo. Ndio tukaona sasa baada ya hiyo kuna mtu ambaye ni mwanangu hapa anaitwa MTALLYWALEO. Kaona sasa kama Magarini kwetu ndio vipaji viko namna hii, itabidi basi tufungue studio. Ndio maana vitu kama hivi vikatokea.
Oh, vizuri.
So sio Kilifi Rising Stars, haihusiani na hiyo au kwamba kuna watu walisema hapana.
Na
Ni mtu tu ameamua kwa kuwa Magarini yetu ina talent, wacha nifungue studio.
Kutokana na hilo inasemekana umeuza tuktuk bana, ukaja na
Eti nimeuza tuktuk tukafungua studio.
Ukaja na project hii.
Sasa ni tuktuk mnataka kuona jamani ama ni nini? Maanake kama ni tuktuk mmemiss mseme, naweza nikaileta mkaiona. Mimi sijauza tuktuk.
Oh, kwa hizo duru si za ukweli, au sio?
Ah, hizo ni bonoko hizo. Eh.
Kwako mtalii.
yeah,
Bana, wewe ni mmoja wa wale managers wa hii G-Town Studios.
yeah.
Vipi ratiba nzima ya studio session, Inakuwaje kwaje, mtu anaweza kubook vipi pengine akitaka kufanya kazi na G-Town Studios?
Okay, kwa mambo ya booking hapo tuko kwenye mitandao pia. Ukiingia TikTok hapo utapata G-Town Records ama utafuata pia nio page yangu ya MTALLYWALEO. Facebook pia kuna G-Town Music, Instagram, mitandao yote kwa ufupi unaweza pata namba pia guys ziko pale, na pia vile vile kuna watu ambao wanadili na hizo kusambaza sana sana hizo habari mitandaoni kote.
Na masaa pengine
Masaa hapa tunafungua kutoka asubuhi mpaka mida kama saa 4 usiku, lakini kama Asubuhi saa 3
Asubuhi saa 3. Saa 3 hadi usiku. Sasa hatuna limit hapo, maanake kunaweza kuwa na session mpaka za usiku. Kwa hiyo kuanzia saa 3 tukijisikia kufunga tutafunga.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Sasa G-Town Studios mmesema ni mmekuja na hii idea kwa sababu mliona kuna uhaba wa vijana kufanya kazi, hususan tukiongelea swala zima la muziki.
Yeah.
Vipi leo ikiwa ni siku ambayo ndo tunaweza kuizindua hii G-Town Studios, ni kitu gani pengine mnaweza kukifanya kwa ajili ya kusherehekea ama kuzindua? Pengine kama kuna jambo ambalo mnalifanya labda ni kurekodi ngoma ama video.
Okay, kwa sasa tuko na mpango wa nafikiri kesho, kesho Jumatano sio? Kesho kutakuwa kuna cypher ambayo itakuwa inafanyika hapa. Kwa hiyo tunakaribisha mtu yoyote yule ambaye anaweza kuingia kwenye hiyo cypher. Hiyo ni katika hali ile ya kupima uwezo wa wasanii wale ambao watakuwa tunawapokea hapa. Kwa hiyo kesho kuanzia asubuhi saa 3 hapo basi kutakuwa kuna hiyo cypher ambayo itakuwa inafanyika, na sio moja, zitakuwa ni cypher mbili. Kwa hiyo msanii unaimba, una rap, wewe ni wa singeli, ni wa nini, wewe njoo tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Tukiachana na vifaa vya studio ama vya muziki, ni vifaa vipi vingine ambavyo G-Town Studios wanavyo na pia wanahusika upande wa pili?
Okay, G-Town Studios iko na uwezo wa kurekodi audio na iko na uwezo wa kurekodi video. Kisha kama labda kuna shughuli kama events nje vile mnahitaji kunasa hizo nini inaitwa kunasa picha ama Hizo kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Hiyo pia ni kitu ambacho tunafanya. So kama una party, ni sherehe yote ile ambayo inahusiana na kwamba wewe unahitaji kuwa na kumbukumbu, sisi tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni namba za simu ambazo zitakuwa zinapatikana kuanzia sasa hivi, zitakuwa zinapatikana kwenye mitandao na kila kitu kitaenda sawa.
Kwako bwana Mtalii.
Yep.
G-Town Studio sasa hivi kutokana na zile studio ambazo nimeweza kuzitembelea, nimeona ni studio ambayo ina hadhi yake, ni studio ambayo inatambua ni nini inafanya.
Kabisa. Yeah.
Siri ni gani hapo kwamba ama umeweza kutumia vitu gani ukaleta huo tofauti wa studio zingine na G-Town?
Okay, jambo kubwa kabisa lazima uwe unique, ushapata. Usipende sana kuigiza vitu, though kuna vitu lazima ukope kwingine, lakini fanya kitu ambacho utaona utofauti na wengine pia, ili usiende kwamba hii amefanya kama mwingine, hii amefanya, fanya kama wewe. Unaona, zaidi mambo mengine ni kujipeleka mbele, bidii zidi sana kwenda mbali, ushapata vitu kama hivyo yani.
Na nikisema kwamba G-Town Studios pia ni biashara kwenu, mbali na kuzingatia talanta ama kuangazia talanta, kutakuwa na shida nikisema kwamba pia ni biashara?
Of course ni biashara.
Utakuwa hujakosea hapo, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kurekodi wasanii wote wa Magarini bure, kwa sababu kuna stima, kuna hii nyumba pia hapa lazima ilipiwe, kuna pia usafiri hapa na pale kutoka nyumbani kuja hapa pia maproducer nini, so lazima kuwe wasanii watalipia wengine.
Of course ni biashara.
Kuna wale wasanii ambao huwa hawaamini sana studios, wanaamini producers. Sijui kama mshawahi kupatana na wasanii wa design hii.
Wako wengi sana.
Yeah.
Sasa vipi studio yenu ni nani ambaye atakuwa pengine ni producer ambaye mnamtambua?
Sisi hatufanyi na producer mmoja, sisi tunafanya na producer yoyote yule ambaye yeye ako willing kufanya kazi na sisi. Inategemea pia na nini yenyewe na msanii. Okay, kwa sababu msanii anaweza kuja akasema yeye mwenyewe ako na producer wake angependa kufanya kazi na yeye hapa. Sisi tunakubaliana na yeye alete producer wake amfanyie kazi, bora tu katika makubaliano yale ambayo sisi tutakuwa tumeweka.
Inaruhusiwa. Kuna jambo lolote labda la ziada ambalo mngependa kuwafahamisha mashabiki wasanii kuhusiana na G-Town Studios?
Okay, jambo lingine ni kwamba hapa watu wote wasanii, yani talent zote zinakaribishwa. Mtu asiogope kwamba ati ana kitu pengine pesa yake ni ndogo, na isitoshe pia the more unaonyesha kwamba unaweza ama una bidii, ndio pale pia sisi tutakuwa na moyo kusaidiana na wewe. Na pia upande mwingine pia viongozi wakiona wana tunavyojitolea, Shapata, manake sio rahisi upande mwingine kwamba unakuta mtu tayari amefanya vitu kama hivi, unaona. So badala ya kuomba mambo mengine kama vifaa tunazo tayari, ushapata, vifaa vipo. So tunavyoomba sasa ni kazi na watu elewe, unaona, kule kuku pengine watu kama watu uganyi, watu hatufanyi maninio kwamba tunaganyana, lakini ukiona at least wewe ni mtu wa huku, pengine kiongozi wa huku, tupe kazi, maanake talent ndio watu wanaishi nazo, ushapata. Mtu kama ana kipaji chake hapa anaweza kukuimbia nyimbo yote ya siasa ama nini, ama pengine unaona tunaweza kuwapiga niyo video kwenye shughuli yako, basi unatupa hiyo kazi kuliko ile uone vijana wengine talent hapa, pengine mtu amefukuzwa mbio, amefanya kitu ambacho talent mtu anaweza ishi nayo kwa ufupi. Hiyo ndio kitu tunaweza sema.
Kwako Macoroma, vipaji ni vingi sana mtaani.
Ya, vipaji
Mbali na vile ambavyo vinajulikana, kuna vile ambavyo vimejificha. Nyinyi kama management ya G-Town Studios mtatumia njia gani kuvizindua ama kuvichomoa vile vipaji ambavyo vimejificha ili pia vije viangaziwe huku G-Town Studios? Mtatumia njia gani mbadala?
Okay, kitu ni kwamba ni kama ulivyosema, vipaji viko kibao Magarini, hata sisi wenyewe tunaona na hata walioko nje ya Magarini wanaona, ila kisisi kama G-Town Studios peke yetu hatuwezi kusaidia wasanii wa Magarini wote. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni hivi, tunaomba wahisani, viongozi waweze kushikana na sisi ili tuweze kusukuma hawa wasanii wa Magarini, kwa sababu ukweli kabisa Magarini ina vipaji, lakini kuenda studio mpaka hela. Unaona, eh? Mpaka hela. Ni kama ulivyoona hata pale nje wakati tukijaribu pale mambo fulani, umeona watu wanaimba vizuri, unaona. Lakini ukimwambia sasa twende pale ndani, lipa hata kama ni shilingi 3,000 tukurekodi, unaona, atasema sina, unaona. So huyo unaweza ukamrekodi, kesho anakuja mwingine. So inabidi tuwe tutapata msaada kupitia kwa viongozi ili tuweze kusaidiana kusukuma Magarini na vipaji kwa ujumla.
Mfuatiliaji, naitwa MC Bizo Saba na hapa napiga story na baadhi ya managers wa G-Town Studios. Kumbuka ni studio ambayo inapatikana Gongoni mkabala na msikiti mdogo. Tutakuwa tunakuwekea namba za simu hapo kwenye bio ili uweze kufuatilia na kujua ni kazi gani ambazo wanafanya hawa jamaa na quality yao iko vipi. Wewe njoo tu, lakini na imani hautaboeka, bila shaka utaweza kuenjoy. Bana, tukimalizia malizia ni handles pengine za kimitandao ambazo mnaweza kupost vitu vya G-Town Studios.
Yeah. Tutaanza na mtalii.
Okay, katika ukitaka kutupata kwenye mitandao ya kuna kwenye FB hapo page kuna G-Town Music, TikTok kuna G-Town Music, ukienda Instagram, mitandao yote kwa ufupi jina ni hilo ya, kando na mitandao yangu ambayo ni MTALLYWALEO, but kuna mitandao maalum ya studio ya vitu kama hivyo.
Bwana Macoroma, vipi mitandao ambayo itakuwa zinapatikana kazi za G-Town Studios?
Okay, G-Town Studio kazi zitakuwa zinapatikana kama ulivyosikia. Kuna hiyo ya G-Town, Facebook umesema ni G-Town Studios ndio? Na TikTok hivyo hivyo. Alafu pia Macoroma Facebook, TikTok Macoroma, Instagram Macoroma, X Macoroma, Macoroma everywhere. Utakuwa unapata kazi nyingi nyingi sana ambazo zitakuwa zinafanyika G-Town Studio.
Bana wagwan sana, tumekuwa nao guest wetu hapa ndani ya Sports One Media, na kumbuka na kusanua tu ni kwamba kila Ijumaa Sports One Media kushirikiana na G-Town Studios tutakuwa na Street Vibe, yani tutakuwa tunapiga pale maraba, tutakuwa tunapiga pale ma freestyle kwa wale wanangu wa ma freestyle, wanangu wa kupenda ma battle, wale kuchana michano nini, mnakaribishwa jamaa muweze kujiunga nasi ili tuweze pamoja tuweze kuinuana. Naitwa MC Bizo Saba, behind the camera mwite Super Michael Katereski. Zidi kutufuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii. Wagwan.
Apum shaka.